Wakazi wengine wananifichulia habari sawia na kulalamika kuwa baadhi ya vilabu eneo hilo pia vimeanza kuuza pombe hiyo haramu.
Wanatengeneza vilabu juu warudishe hiyo pombe kwa mashinani.
Kiwewe cha matukio kama ya tarehe hiyo ya mwezi wa pili kikiandikika barabara nyusoni mwao.
Ni kitu mbaya, si kitu mzuri.
Baada ya aliyekuwa mmiliki wa klabu ya California John Muriithi kuachiliwa kwa dhamana ya kima cha shilingi milioni 1, wakazi hawa waliapa kutomkaribisha tena Kirinyaga kwa kovu hilo chungu alilotundika kwa familia takribani 28, huku wakieleza kuwa maamuzi ya jaji wa kesi hiyo hayakuwa ya haki.
Ikiwa hiyo mambo ilienda hivyo, ndipo nauliza hivi, hata akiwa naenda huko kwa kotini na hata huyu mzee na ule mzee, hata sisi watoto wa hawa wazazi, si tunaweza itwa huku tuongee ama sisi hatuwezi fika huko.
Mimi ningetaka niulize, nikiwa ofisini nilifanya kazi mingi sana ya kupigana na pombe haramu na mihadarati kwa sababu ya watoto wetu. Tangu watufurushe, nimeona hiyo pombe haramu imeanza kurudi. Ya, si ndio imeanza kurudi? Ya kuharibu watoto wetu. Hao watoto ni wetu. Hakuna haja mrudishe pombe ati ndio idhuru hao vijana, ati ndio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Hiyo ni kuumiza watoto ambaye hawana hatia. Hao wazazi wote wangetaka, hata kanisa, tupigane na mihadarati na zile pombe haramu, ndio watoto wetu waweze kuishi na ile njia ambayo inafaa.
Chifu wa eneo hili hata hivyo anakana kuwepo kwa uuzaji wa pombe hiyo. Bwana Chifu ananihakikishia kuwa vilabu vyote vilivyokuwa vikiuza vileo vilifungwa na leseni zimekuwa zikipatianwa upya. Hii ni baada ya maagizo kutoka kwa gavana wa kaunti hii Anne Waiguru na aliyekuwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
All existing valid licenses will be vetted afresh.
Currently hizo pombe zenye zilikuwa zinatengenezwa na ethanol haziko kabisa kwa ground. Kutoka kwa wakubwa wetu huko juu sasa kama DCC tumeungana zote sasa, yenyewe tumekuwa na raids huko all the clubs, tunaendelea huko kuangalia kama kuna hizo mapombe zinaingia, na information bado huwa tunachukua. If there is anything kama hiyo pombe, tunaenda tunakamata na tunapeleka na tunastaki yao.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hili hawana imani kabisa na uongozi wa vyombo hivyo vya dola, baadhi yao wakiamini mzigo mzito umetwikwa mtu binafsi kufanya maamuzi ya kumkinga kutokana na madhara kama haya.
Hata ukionya mtu na yuko na pesa zake, si ataenda tu. Kulewa ni maamuzi ya mtu binafsi, hivyo naamini roho ikikataa imekataa na huwezi kulazimishwa.
Jamii na serikali zikishauriwa kuwekeza kaida na sera ambazo zitawalinda wakazi wa maeneo haya kutokana na mabwanyenye wanaotumia njia za mkato kupata leseni za baa ambazo hazijafikia viwango, kauli inayotolewa na viongozi wa kidini kutoka eneo hili.
The systems are not working. We need to be very serious. Once, let us be serious with what is happening. Are we not minding about this young generation? That we are losing young people every day? Are we working really with the seriousness? I would like to address Kirinyaga leaders. Wake up, please. Have mercy on our young people. Every home is like a bar today. I don't know what is happening. Go and visit every small town. We have more than 10 bars, more than churches, more than butcheries, more than hospitals. Actually, where are we going?
Hii ndio ilikuwa ni idadi kubwa zaidi ya watu waliowahi kuuawa kwa pombe haramu mwaka huu, jumla ya watu 50 wakifariki kwa sababu hii ya kubugia pombe haramu. Ruga Eval, TV47.